Yesu Kristo, Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, majina yangu naitwa JOSHUA NASSARI. Sihitaji kujitambulisha sana, kule nyuma mliniita jina mkaniita Dogo Janja. Ndugu zangu, mtakumbuka mlinipa kazi. Ni mfano wa mtu ambaye mlinipa gari, mkanipa funguo ya gari, mkatuambia kaa kwenye kiti cha dereva endesha, sisi wananchi tunapanda kama abiria tupeleke nchi ya ahadi ya maendeleo. Nikapambana hapa na pale, tukasukuma, tukanunua magreda halmashauri, tukafanya hili na lile. Mzee Saruni yuko hapa mstaafu, anakumbuka alikuwa mshauri wakati ule. Lakini kila nikijaribu kusukuma gari lile, ghafla unaona siku nyingine tairi inachomoka, siku nyingine breki zinafeli, siku nyingine gia zinazingi na hali nguri kwa ndu wange na lubongurondi. Nikazima gari, nikateremka, nikamwambia na nyinyi abiria teremkeni, tukapanda basi jipya lilikuwa pembeni hapo linaitwa Chama cha Mapinduzi, ili tuweze kupeleka mambo ya wana Meru mbele. Kaka muishi mkama ya kipindi kile nike mwanao mwili nilikuwa ni mtoto wa kambo, au sio jamani? Lakini sasa hivi ni mtoto wa wapi? Mtoto nyumbani, hivyo ndio maana rais wa nchi yeye mwenyewe ndio mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, alivyoingia tu madarakani baada ya miezi miwili akakumbuka kwamba kule Meru kuna kijana mdogo anaitwa Dogo Janja ambaye ana uwezo wa kufanya kazi na ni mchapakazi kisawasawa. Akaniteua kuwa mkuu wa wilaya ya Bunda kule Mara, baadaye akanituma kufanya kazi wilaya ya Iramba Singida, baadaye akanituma kazi kama mkuu wa wilaya tena Monduli Arusha, na baadaye akanipeleka wilaya ya Magu kule Mwanza. Ilipofika mwezi wa saba mwaka huu, ndugu zangu, nikatafakari sana. Unafanya kazi huko, tumejenga mabarabara, miradi ya maji, mingine mmeona kwenye TV tukizindua live mpaka nikiwa na rais kule, lakini nikija nyumbani kwetu huku unakuta barabara imekuwa ni mapalio ya ng'ombe, barabara imekuwa ni njia za maji, watu hawana maji safi ya kunywa, huduma za afya ni matatizo, vijana hawana ajira. Nikasema hapana, kila mtu ose arako, kila mtu ana kwao na mimi na kwetu, na kwetu ni hapa Meru. Kwa hiyo nikamwomba mkuu wa nchi, nikamwambia mama, naomba kwa heshima zote uniruhusu na mimi niende Meru. Nikaongea na Ambureni, nikazungumza nao na niwaombe wana Meru Mashariki kwa jumla kwamba mnitume niende bungeni. Mnachohitaji ni mtu mwenye uwezo wa kujenga hoja. Hivi kweli kuumba kwa jimbo hili mmewahi kuwa na mbunge anajua kujenga hoja kama Dogo Janja? Tangu kuumba kwa jimbo hili mmewahi kuwa na mbunge jasiri kama Dogo Janja? Mmewahi kuwa na mtu anaweza kuunganisha watu na kushiriki mambo ya watu kama huyu bwana mdogo hapa? Si mnakumbuka zahanati tulijenga wote pale? Si mnakumbuka maji na vitu vingine, si ndivyo jamani? Ndio maana nimerudi kwenu sasa ili mnitume niende bungeni. Safari hii ndugu zangu, siendi kule kama mgeni, mimi ni mwenyeji, nafahamu kanuni za bunge, nafahamu utaratibu wote, najuana na mawaziri kwa sababu nilikuwa nafanya nao kazi kama mkuu wa wilaya, najuana mpaka na mkuu wa nchi kwa sababu yeye ndo alioniteua. Na hata siku ile pale Tengeru mlimsikia akiniambia, mwanangu Nassari umekuwa. Sasa nje watu wa Meru Mungu awape nini? Hii ndio nafasi, kwa sababu kama aliniona kati ya watu milioni 60 nchi hivi, atashinda kuniona pale ndani bunge? Kurkeka mnali nne ninjo fanyi kwa feki kingi tele kiwaro mfakurose mure. Huyu ndio wakati, si namna hiyo. Mwanambe laana yeni ngo mulu tamu ishiza dai. Hata maola ai aofe yani ngo yele muda wasa mfakurose. Naombeni kura zenu niende Dodoma nikawakilisha, tupeleke mambo ya watu mbele kabisa kabisa kabisa.
Kupa kututawala, tulikupa kura miaka ya nyuma, ukaja ukatukimbia. Je, leo tutakuaminije kukupa kura kwamba hutatukimbia tena?
Mure. Ndio maana nikamwambia hivi, mtaka niwapeleke korongoni? Wewe unataka niendelee kubaki kule, ile kile chama kipo leo nakiona wewe? Ningeendelea kubaki kule alafu leo ningekuwa wapi? Hivi ningebaki huko mngepataga mkuu wa wilaya huko Meru siku nyingine? Si ndio huyu nimekuja leo. Lakini kingine, Biblia inasema hivi, dhambi zenu zitakuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Ndio maana niliachana na zile dhambi kule Misri, nikaja huku Kanaani tusukume mambo mbele. Si namna hiyo? Kwa nini usifurahie kwamba niliondoka Chadema nikaja CCM? Si ndio maana yake? Kwani ndugu zangu, swali moja. Hivi Yesu alikuja duniani kwa ajili ya watu gani? Si wenye dhambi? Ingekuwa watu watakatifu duniani Yesu angeshuka. Sasa una shida gani kama mimi nilitoka kule nikaja huku? Si unataka kufurahia na kupongeza? Namna hiyo tushiriki mbele, jivunie kwamba CCM ilisajili mchezaji hodari. Ndio maana ndani ya miezi 3 tu nikapewa UDC tangu nilipoingia CCM.
Nassari pamoja na wanachama, nina swali moja tu kwa ndugu yetu Nassari. Wilaya ya Arumeru imejaliwa sana asali na maziwa, na wilaya ya Arumeru ina mainvesta wengi wengi sana. Naomba utueleze utusaidiaje kwa kutumia mainvestors ambao tunao kwa ajili ya maendeleo ya kwetu.
Kuna nini? Kuna matajiri, lakini hatuoni kwa namna gani watu wananufaika nao. Unajua kwa sababu gani ndugu yangu? Ndio maana nikwambia mnahitaji mtu jasiri, mtu ambaye anaweza kupeleka mambo yenu mbele. Kama unamchagua mtu alafu akitoka bungeni jioni kwenda kupumzika, anafikiri mambo yameisha. Hivi hujui kwamba ili ufanikiwe lazima mpige chocho? Si ndio hivyo jamani? Kwa hiyo mchague Dogo Janja, wewe mwenyewe unajua.
Alafu kwa serikali nimeshakaa, najua nimefanya kazi kama mkuu wa wilaya, nimefanya kazi na wawekezaji na wafanyabiashara, najua namna ya kuwaendea, najua namna ya kuzungumza nao, nazifahamu lugha zao. Kwa hiyo nichague tu, weka pale kwa Dogo Janja uone, tuta move mbele pamoja kama ambavyo tulimove wakati ule hata wakati wa shamba lenu hapa, si mnakumbuka? Na kwa wapigania si mimi hapa. Sasa kumbe.